Kwa sasa mustakabali wa masomo bado uko mashakani.
Gavana wa Kericho Eric Mutai ametoa wito kwa kampuni ya majani chai ya Browns kufafanua hali ya hazina ya shilingi bilioni 1 ya umiliki wa asilimia 15 ambao ungenufaisha jamii za eneo hilo kufuatia kampuni hiyo kupata shamba la chai kutoka kwa Lipton Tea. Akizungumza afisini mwake mjini Kericho, gavana Mutai alifichua kuwa ameiandikia barua kampuni hiyo akitaka kufichuliwa kamili kwa wanufaika wa umiliki wa hisa. Gavana huyo pia aliibua wasiwasi kuhusu ahadi ya shilingi bilioni 1 ambayo ingeelekezwa kwa ustawi wa jamii Kericho na kaunti jirani ya Bomet.
Here belongs to the county of Bomet and Kericho and Nandi. We want to call upon the national government to release title deeds to the county government, because county governments are custodians of these tea estates. And that's why we are saying let the title deeds be released to the county government so that we are able to determine who is going to release this farm, how many people are they going to be employed, and how are they going to, what kind of CSR are going to do for us. As it is today, the counties do not have an idea of where those title deeds are, who are the lessees, and how we are going to operate with them. And we are going to take up this matter very seriously with my counterpart, Governor Sang of Nandi, Governor Barchok of Bomet, just like the way they have done in Limuru and other places, and even Murang'a, where the Del Monte have surrendered title deeds to the county government of Murang'a. In Masai Mara, the Masai Mara came back is being owned by the county government of Transmara. Amboseli is being owned by Kajiado. It is absurd that county government of Kericho and Bomet and Nandi do not own the tea estates, and yet they are the trustees of the people.
Waziri wa usalama wa ndani